Kipekee kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye kilimo na hili Watanzania tunampongeza sana. Ameongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya asilimia 200 mpaka 300 ili tuweze kuzalisha ndani ya taifa letu, kwa sababu tuna ardhi nyingi na nzuri yenye rutuba ya kutosha. Tuzalishe chakula cha kutosha ili tuweze kulisha dunia tukiwa hapa Tanzania. Lakini pamoja na kuwezesha eneo hilo la kilimo, tuliona Mheshimiwa Rais wetu baada ya kuona changamoto ya upatikanaji wa mbolea ndani ya taifa letu baada ya kutokea mgogoro ule wa Urusi na Ukraine, Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wetu, na nyote tumeona pale kwamba hata uzalishaji hasa upande wa miwa umeongezeka kwa kiwango kikubwa, na tunapohitimisha uzalishaji wa msimu huu mpya wa sukari wa Tanzania hatutokuwa tena na upungufu wa sukari ndani ya taifa letu. Hiyo yote imewezekana kwa sababu wakulima wetu wale outgrowers wameweza kuongeza uzalishaji kwa zaidi ya asilimia 100, lakini viwanda vyetu navyo vimeongeza uzalishaji wa miwa, lakini uzalishaji wa sukari kwa zaidi ya asilimia 100. Hii ni matokeo mazuri na makubwa ya jitihada ambazo zimewekezwa na Mheshimiwa Rais wetu. Hakuishia hapo. Daktari Samia Suluhu Hassan tumeliona pia ameita na viwanda kuja kuwekeza hapa nchini, viwanda vya mbolea. Tunayo Intracom pale Dodoma, lakini tunayo Minjingu pale Manyara, wanafanya kazi kubwa na wao tumepeana malengo hadi kufika mwaka 2025 26 taifa letu halitokuwa tena na upungufu wa mbolea. Kwa hiyo tutajitosheleza pia kwa mbolea ndani ya taifa letu. Kupitia haya mtaona kuna muungano mkubwa na muunganiko mzuri kati ya sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Ndio maana leo niko hapa kuja kuona yale yanayofanyika kwenye sekta ya kilimo ambayo tunatakiwa sisi wenye viwanda vidogo, vya kati na vikubwa tuendelee kuyachakata na Watanzania wapate mazao yaliyo bora kabisa yaliyozalishwa ndani ya taifa lao. Lakini mtakumbuka pia Daktari Samia Suluhu Hassan ni champion wa biashara kwa wanawake na vijana ndani ya bara letu la Afrika. Sisi Watanzania tumeamua kwenye biashara ya eneo huru la biashara Afrika hatutaki kusindikiza, tumeamua kuingia kwa miguu yetu yote miwili na tupeleke bidhaa zinazozalishwa ndani ya taifa letu, bidhaa nzuri na bidhaa ambazo zinatokana na mazao ya kilimo, tuzichakate na tuweze kuuzia Afrika yetu nzima mazao hayo na bidhaa zote za kilimo zile za mwisho, sio malighafi, kutoka ndani ya taifa letu. Tayari tumeshapeleka bidhaa za kahawa kwenye soko la Nigeria, tumepeleka bidhaa za kahawa kwenye soko la Senegal, na sasa tumepata soko kubwa kupitia eneo huru la biashara Afrika. Tunapeleka kahawa yetu pamoja na bidhaa za katani kwenye soko nchini Algeria. Hizi zote ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza kuhakikisha taifa letu tunakuwa na chakula cha kutosha, lakini tunalisha Afrika na ikiwezekana mpaka 2030 tulishe na dunia kutoka ndani ya taifa letu. Moja, umesema vizuri, naomba nikwambie hatuna upungufu wa sukari nchini kwa sasa na hakuna eneo lolote ambako bei ya sukari imeongezeka ndani ya taifa letu kwa kipindi cha miaka 2 tangu Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Na hii kama nilivyosema mwanzo, tumeona kiwanda chetu cha Bagamoyo Sugar kimeanza uzalishaji. Kiwanda chetu cha Mkulazi tunakwenda mwezi wa 9 wanakwenda kuanza uzalishaji. Kiwanda cha Kilombero sukari na ule upanuzi unakamilika mwezi wa 9 nao wanaanza uzalishaji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wawe na amani, hatuna upungufu wa sukari na bei ya sukari ni ile ile 2800 mpaka 3200. Hakuna popote ambako utakwenda uuziwe sukari 4000. Ukiuziwa sukari 4000 toa taarifa, si tushughulike na huyo anayekuuzia hiyo sukari kwa bei hiyo ambayo inatamkika lakini haipo sokoni. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tuwahudumie Watanzania, na wito wangu kwa viwanda vyetu vyote, Tuendelee kuongeza uzalishaji na uwekezaji kwenye viwanda vyetu, kwa sababu soko ndani ya nchi yetu bado ni kubwa, lakini soko ndani ya bara letu la Afrika la sukari bado ni kubwa, kwa tuna kiwango kikubwa cha sisi kuendelea kuwekeza na kuzalisha. Waendelee kuwekeza, mazingira ya uwekezaji yameboreshwa vizuri, mazingira ya biashara yameboreka, ni wao tu sasa kuwekeza na tuendelee kunufaika na uwepo wetu ndani ya taifa letu.